Kagoma kasimamishwa, Kagoma kazuiliwa.
Hatuko tayari kuona rekodi yetu inatibuliwa na Coast. Wala wanasema Kagoma alizuiliwa kucheza ni kama wanajitekenya tu wao wenyewe na kucheka wao wenyewe. Mechi 4 ana goli 2, ana assist 4. Lini MPANZU anakuja ama anaanza kuitumikia Simba.
Yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB. Tunazungumza kutoka makao makuu ya Sports Club, makao makuu ya Simba Sport Club, na wakati huu tuko na afisa habari wa Simba AHMED ALLY, mashine ya kuongea, zee la ubaya ubwela, tutakalozungumzia naye kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Lakini hivi karibuni wana mkutano mkuu, atuambie mikakati kuelekea mkutano mkuu imekaa vipi, lakini pia mechi ya kesho dhidi ya Coastal Union, mnyama ataendeleza ubaya ubwela? Maana msimu huu ubaya ubwela umekuwa ubaya kweli kweli. Semaji?
Yes.
Kwema?
Kwema, mambo vipi bana?
Mungu mwema, vipi hali?
Namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Uzima upo.
Bwana, ubaya ubwela msimu huu imekuwa ubaya ubwela mara tatu.
Ni hatari, ni hatari.
Nyama na nguruma tu.
Kama kawa.
Bana, tuanzie hapo kuelekea mkutano mkuu. Zungumza na wanachama wa Simba. Mikakati iko vipi, lakini mwanachama ambaye anatamani kushiriki mkutano mkuu tarehe 6 mpaka siku hiyo inabidi atekeleze nini na nini ili apate nafasi kushiriki mkutano mkuu, kwa sababu tunafahamu hii ni haki yake ya kwanza kabisa kwa mwanachama wa Simba.
Maandalizi yamekamilika kuelekea mkutano mkuu wa Simba siku ya Jumapili tarehe 6, na huu ni mkutano mkuu wa mwaka kikatiba ambao wanasimba tunakutana kwa pamoja kujadili na kuzungumza, kupanga kuhusiana na maendeleo ya timu yetu. Mkutano utaanza majira ya saa 3 asubuhi katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere pale Posta, na lengo kuu la mkutano huo ni kukidhi matakwa ya katiba ya Simba Sports Club. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba juu ya mkutano huo, lakini kuwakumbusha wanasimba kulipia kadi zao ili kupata uhalali wa kuhudhuria mkutano huo.
Sawa semaji, nahisi la mkutano mkuu limeisha hili. Semaji, msimu huu umekuwa mmeanza mapema sana kuonesha ubaya ubwela, mtaani hakueleweki, watu wanalia.
Sisi jukumu letu na kazi yetu ya msingi ni kupata ushindi katika michezo yetu, na ukiangalia msimu huu tumeanza vizuri, tumeanza kwa mafanikio kwa 100%. Tunapata kila kitu kwenye kila mchezo, tunapata ushindi, tunapata tuzo, tunapata clean sheet, tunapata mashabiki. Kwa hiyo kwetu ni mafanikio makubwa sana ambayo yanatupa morali na moyo wa kuendelea kupambana kuhakikisha ya kwamba tunashinda na kufanya vizuri katika michezo mingine.
Semaji, msimu uliopita ilikuwa mnyama akitangulia akiwa juu pale, watu wanapiga kelele, oh, tukicheza tutamfikia, ukiona wako juu hatujacheza. Msimu huu hatusikii, tunasikia vilio tu. Semaji, hawazungumzi tena, bado hawajacheza.
Hii ni Simba mpya kabisa ambayo ina vitu vingi vipya vya tofauti, lakini kubwa kabisa ni Simba yenye ubora usiomithilika. Kwa hiyo msimu huu hakuna mtu ambaye anaweza kutubeza hata kidogo, kwa sababu msimu huu tumekuja kivingine, na of course hata wapinzani wetu wameshaona kama hii ni Simba mpya, sio Simba ya kubeza beza, ni Simba ya kuogopesha. Kwa hiyo hata wao wana mashaka, wanaogopa kuhusiana na Simba. Kwa hiyo hautasikia maneno ya kubeza hivi sasa. Utasikia maneno ya kuogopa, utasikia maneno ya hofu, utasikia sauti zao zinatoa mirindimo ya wasiwasi, kwa sababu Simba Sports inatishia maisha yao.
Inatishia kwa habari. Elia MPANZU jana tumemwona ameanza kazi zake bado. Mazoezini vipi kwanza kwa jana? Yamo?
Ya Elie MPANZU kusema kweli, nilikuwa naangalia angalia picha zake hapa.
Unapiga picha zake huko. Kuna ile clip mliweka kwenye page ile akiona hizi vita moto wake ule, si watapotea watu hapa.
Elie MPANZU ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, na mimi binafsi niwapongeze viongozi wa Simba na niwaombe wana Simba wawapongeze viongozi wetu Kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kumpata MPANZU haikuwa kazi nyepesi na haikuwa kazi ndogo hata kidogo.
Mmehangaika, eh?
Yalikuwa ni machozi, jasho na damu, ilikuwa ni vita kubwa kweli kweli kumpata Elie MPANZU.
Na watu wa Ubelgiji
Tumemtoa MPANZU Ulaya kumrejesha Afrika, Tanzania, Dar es Salaam, Msimbazi, Kariakoo, ili aje atufanyie kazi yetu wana Simba.
alete furaha.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ilikuwa vita. AS Vita Club wenyewe hawakuwa tayari kumwachia MPANZU kwa sababu wanaamini MPANZU ni silaha yao hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini nguvu ya fedha ya Simba Sports Club chini ya Mohamed Dewji, hakuna mchezaji tutamkosa sokoni. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kweli viongozi wetu kwa kazi kubwa ya kumleta MPANZU kuja Tanzania, kuja Simba Sports Club. Ni mchezaji wa kaliba na kiwango cha hali ya juu mno kuwahi kuitumikia Simba Sports Club.
Semaji, Simba hii bila MPANZU inatisha. Na umeshasema watu wanatoa milio ya hofu. Mnaongeza tena Elia MPANZU, mnawataka nini watu semaji?
Sisi tunachokifanya ni kuendelea kuconsolidate kikosi chetu, kuendelea kuboresha kikosi chetu, na bado yoyote mzuri ambaye tutamuona na tutajiridhisha kiufundi ya kwamba atakuja kuongeza ubora kwenye timu yetu, hatuna budi kumchukua, kwa sababu malengo yetu ni makubwa sana, ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji wazuri. Yani tunataka Simba ambayo juu, yani ndani kuna watu wazuri, nje kuna watu wazuri. Ni kama unapika wali, juu unaweka moto, chini unaweka moto. Ndio Simba Sports tunataka iwe hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua wachezaji wazuri na kuboresha timu yetu ili tuweze kutimiza malengo yetu msimu huu.
Zile kelele za MVP hazipo tena, kasha assist 4 magoli 2, watu wako kimya.
Ahoua anazidi kuthibitisha ubora wake na anathibitisha kwa nini ni MVP na kwa vipi Simba Sports Club tulifanikiwa kumchukua mchezaji wa aina yake. Ahoua anaweza sikuvutie lakini akakushawishi kwa kile ambacho anakifanya. Uwanjani Ahoua anafanya majukumu yake kwa asilimia kubwa zaidi. Yeye kazi yake ni kuisaidia timu kupata alama tatu, ndiyo kazi ya Ahoua. Na kusema kweli chini ya utawala wa Ahoua kama kiungo anayechezesha timu, Simba itaendelea kupata mafanikio. Mechi 4, ana goli 2, ana assist 4, ni performance ya kiwango cha hali ya juu mno. Kusema kweli Ahoua na anaendelea kuzoea taratibu. Akishafikia mahala amekaa sawa sawa, tutapata matunda makubwa sana kutoka kwa Jean Charles Ahoua.
Semaji, unamaanisha Jean Charles mpaka sasa hivi bado hajazoea?
Sio Charles tu peke yake, wachezaji wengi wa Simba bado hawajazoeana. Yes, Shabalala ndio kazoea, Kapombe ndio kazoea kwa sababu amekuwa hapo kwa miaka yote. Hawa wengine wageni wote bado wanajitafuta hivi sasa, bado hawajafikia ubora wao.
Kwa kama ni movie
Kama ni movie ni trailer, bado wanatafuta wafikie kwenye peak yao ili Simba tuanze kufaidi ubora wao.
kesho mna kazi pale Mwenge, uwanja wa KMC, mnamkaribisha Coastal Union. Baada ya sakata la muda mrefu juu ya Lameck Lawi, kesho mnaenda kuona naye kwenye dakika 90. Mnamtumia salamu gani?
No, hatumtumii salamu Lameck Lawi, tunakwenda kucheza na Coastal Union. Tunahitaji alama tatu katika mchezo huo. Kwa hiyo focus yetu sio Lawi, focus yetu ni alama tatu za Coast. Of course ni mechi ngumu sana kusema ukweli. Coast sio mpinzani wa kawaida kawaida, na anajua kukamia mechi kubwa kwa sababu Coast ni timu kongwe. Kwa hiyo anajua kuchanga karata zake vizuri ili aweze kwenda kupata ushindi katika mechi kubwa. Kwa hiyo vita iliyopo ni dhidi ya Coast, na sisi tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunafahamu haitakuwa rahisi, lakini tutakwenda kupambana na kupigana tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. Tunataka kumaliza mechi 5 bila kufungwa Na tunataka kuendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda mechi zetu za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hatuko tayari kuona kitumbua, hatuko tayari kuona rekodi yetu inatibuliwa na Coast, na hatuko tayari kuona tunashindwa kutimiza malengo ya kushinda mechi 5 mfululizo na Coastal Union.
Semaji, tumeona tangu mnaanza kuuza tiketi bei ni 20,000 kwa 10,000. Tumeona watu wengi wamezoea 5,000, 3,000. Kwenu nyinyi mashabiki hawaoni kama ni hela kubwa wakashindwa kuja uwanjani?
Kwanza uwanja wa KMC ni uwanja mdogo ambao unaingiza mashabiki wachache sana. Kwa hiyo tukaamua kuweka shilingi 10,000, lakini wanasimba wenyewe ndio wametaka shilingi 10,000 kwa sababu wanaona ndio ina thamani na timu yao. Sasa kwa mfano mechi ya Azam na Pamba kiingilio shilingi 5,000, alafu mechi ya Simba kiingilio hakiwezi kuwa shilingi, yani hakiwezi kufanana na mechi za timu nyingine. Simba lazima tujistinguish,
Jiweke tofauti
tujitofautishe na watu. Na hii kiingilio wametaka wana Simba wenyewe.
wenyewe, ona wako tayari.
Yes, wamesema Simba yetu sio ya kuiangalia kwa bei hiyo. Kwa hiyo ongezeni viingilio.
Mavambo kama
Ndio maana tukaweka 10,000 kwa 20,000. Hata hawa wa 20,000 pia wanalalamika, wanambona kama ndogo, wekeni 30. Nakwambia. Lakini hii ni Simba ya aina gani? Hii ni Simba ambayo ipo kwenye kilele cha ubora. Ni Simba ambayo inavutia kuitazama. Ni Simba ambayo inatia raha kuiona. Ni Simba ambayo unatamani kulipa hata 800,000 uingie uwanjani.
ukamtazama mnyama.
Ni Simba Sports Club.
Semaji,
Ni Simba ambayo inakufurahisha kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Kwa hiyo ni Simba ambayo inastahili kulipiwa fedha nyingi zaidi kwenda kuiona. Kwa hiyo 10,000 kwa 20,000 ni fedha ndogo sana ukilinganisha na ubora wa Simba. Waswahili wanasema wazi ya kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Simba Sports Club tupo hapo kwenye uzuri, tunajiuza. Ni bidhaa bora, ni bidhaa nzuri, imetengenezwa na kuundwa vizuri, inawafurahisha wana Simba. Hasa kama timu imecheza dakika 90 haijaruhusu hata bao moja, imecheza mechi 4 haijafungwa hata bao moja, manake kwa dakika 90 wana Simba hawapati yani hawaumii hata dakika moja.
mioyo hairukiruki.
Kwa sababu ukifungwa unaumia. Sisi hatujawaumiza wana Simba tangu tumeanza ligi msimu huu. Kwa nini kiingilio kisiwe ghali kwa ajili ya watu kuja kuiona Simba yao na kuichangia Simba yao?
Semaji, taarifa ya Yusuf Kagoma ambayo taarifa yake mwanzo ilikuwa ni injury, mpaka sasa hivi hali ya Yusuf Kagoma iko vipi na wachezaji wengine ambao walikuwa ni majeruhi ndani ya kikosi cha Simba?
Mashine ya kuchanganyia zege, Yusuf Kagoma amepona, concrete machine.
Mashine ya kuchanganya zege.
Yes, amepona. Amekosa mechi mbili, na wakati amekosa mechi mbili wakaibuka wapagazi wakaanza Kagoma kasimamishwa, Kagoma kazuiliwa. Kagoma alikuwa majeraha, alikuwa majeruhi.
Wapagazi ni watu gani semaji?
Wapagazi hawa ambao walikuwa wanasema hivyo kwamba Kagoma kazuiliwa, Kagoma hachezi tena, Kagoma kesi. Kagoma alikuwa majeruhi, ndio maana hakucheza mechi mbili ambazo zimepita. Sasa amepona, amerejea katika uwanja wa mazoezi. Ni kazi ya mwalimu kumpa nafasi ama kumpa muda wa kupumzika kwa sababu amekosa mechi mbili, lakini hana changamoto wala shida ya aina yeyote ile. Wala wanasema Kagoma alizuiliwa kucheza ni kama wanajitekenya tu wao wenyewe na kucheka wao wenyewe. Kagoma hana shida, hana changamoto yoyote ya nje ukiachilia mbali swala lake la kuwa majeraha. Kwa hiyo amepona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba. Sisi kwetu ni faraja kumuona Kagoma amerejea tena uwanjani, na ni faraja kumuona Muzamir Yasin vile vile amerejea tena uwanjani.
Na Mzamiri amesharudi.
Yes.
Kwa kumalizia semaji, hii interview itakuwa tunaitendea haki kama tujazungumzia kidogo Deborah Mavambo. Tia kidogo neno juu ya performance ambayo ameionyesha akiwa na kikosi cha Simba, amekuwa na kiwango bora sana.
Mavambo ni mchezaji ambaye anaibeba sana Simba, akishirikiana na wenzie amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana.
Ameisaidia Simba kwenye kila mechi ambayo anacheza na ubora wake unamuona unaongezeka siku siku hadi siku, na hatimaye amepata mpaka tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Ni ishara ya kwamba anafanya kazi yake kwa 100%. Kwetu Simba tunazidi kujivunia yeye na tunazidi kuona ya kwamba tulifanya maamuzi sahihi kumsajili mchezaji aina ya Debora Fernandes Mavambo.
Ile uliyosema kwa shtua umeshashinda tayari
Malalamiko yanayoendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye nani, ni ishara ya kwamba watu wameshtuka. Of course tulitegemea wangeshtuka, lakini hatukutegemea wangeshtuka sana na hatukutegemea wangeshtuka mapema namna hii.
mapema sana.
Mapema sana.
Ndio kwanza.
Ndo kwanza jua linatoka, jogoo anawika, watu wanaanza kushtuka. Kwa hiyo imetushtua na sisi kuona wameshtuka mapema, kuwaona wameshtuka mapema.
Na nyinyi mmeshtuka tena. Hii ya mwisho semaji, labda wanasimba watakuwa na shauku kujua Elia MPANZU atakuwa anacheza, ataanza kucheza lini, kwa sababu amesajiliwa wakati dirisha la usajili limeshafungwa. Utaratibu wa Elia ya MPANZU kuanza kuitumikia Simba kwenye mashindano rasmi, semaji, utakuwa vipi? Waambie wanasimba.
Tutawajulisha wanasimba lini MPANZU anakuja ama anaanza kuitumikia Simba. Kwa sasa wanasimba watambue ya kwamba MPANZU ni mali ya Simba kwa mkataba wa miaka 2, na mipango yote kisha kaa sawa sawa, tutawaambia lini MPANZU anaanza kazi rasmi unyamani, lakini tayari ameshajiunga na kikosi na ameshaanza program ya mazoezi.
Semaji, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Umeupiga mwingi. Piga mwingi sana.
Asante.
Kila laheri semaji.
Asante sana.
Bwana ambaye tumezungumza naye hapa ni afisa habari wa kikosi cha Simba AHMED ALLY, ambaye amezungumza mengi sana kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha Coastal Union, lakini amezungumza mengi kiujumla kuhusiana na kikosi cha Simba. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB, hii ni Rick Media. Shukrani, tukutane wakati mwingine.